Kwa mara nyingine, mwaka unapoanza, muhula wa kwanza unapoanza, huenda utata pia ukaanza katika sekta ya elimu. Muungano wa walimu nchini KNUT umeahirisha kutoa ilani ya kugoma ya siku 7 ukitaka walimu 53,000 wapandishwe cheo. Sababu ikiwa kuwa muungano huu utafanya mazungumzo hapo kesho saa 4 asubuhi na tume ya kuajiri walimu nchini TSC.
Iwapo kwa muda wa wiki 2 tutakuwa hatujapata la kuridhisha, basi tutaita kamati kuu ya kitaifa, the National Executive Council, tuje tuwaeleze vile tulivyofanya na watupe mwelekeo. Lakini mwelekeo hatuko mbali na kuujua, utakuwa ni mgomo mzuri sana.
Teachers do not wake up overnight and walk to universities. It is contained in all the three schemes of services which are gazetted, and therefore they are legal documents.
Kwanza, walimu wote waliohitimu katika madaraja yote kuanzia P1A level kwenda mpaka juu doctorate, wote, kila mtu mwenye masters, yule ambaye alienda akaongeza na akapata degree akaja nayo, ni haki, diploma, certificate, ni haki ya mwajiri kumzawadia.
Zoezi hili la kupandisha walimu vyeo huenda likagharimu serikali shilingi bilioni 4.
But we are reliably told that the Treasury gave them 600 million. And that is the elephant in the house.
Muungano huu unazidi kusema kuwa mahojiano yaliyokuwa yakifanyika hayafanyiki tena.
Of course, there are also other promotions which have stalled, like the regular interviews from job group L to M, M upwards, and also movement upwards on automatic common cadre from job group JKL, the TPC courses, and all that. All of them have been thrown into jeopardy.
Iwapo walimu hasa wa shule za msingi watagoma baada ya majuma 2, mgomo huo utakuwa miezi michache tu baada ya ule wa mwaka jana uliosababisha kurefushwa kwa muhula wa tatu. Kwa sasa matokeo ya mazungumzo ya hapo kesho yako gizani na ndiyo yatakayobainisha iwapo ratiba ya masomo ya muhula huu wa kwanza itavurugika au la. Hata hivyo, KNUT inakadiria kuwa ni takriban bilioni 4 zinazohitajika kwa shughuli ya upandishaji vyeo kwa walimu waliojiendeleza kimasomo. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.